Na Martin Kadinda yuko hapa. Martin, mambo vipi?
Poa kabisa.
Umependeza sana.
Asante sana.
Ubunifu ni wako mwenyewe?
Obvious Martin Kadinda.
Oh, yeah.
Yeah.
Nataka nifahamu kile ambacho kinakuwa surprise kwa usiku wa leo.
Kwa kweli sijajua. J'adore is one of the biggest designer ambao tuko nao ambaye anatengeneza nguo kwa ajili ya plus size. Kwa I'm looking forward kuona cut mpya. I'm looking forward kuona mikato mipya kwa sababu tayari tunamcelebrate kwa miaka mingi and I'm sure she's gonna show us something different.
Yeah.
Yes.
Hii season ya pili, season ya kwanza uliiona, season ya pili kuna kitu ambacho kimeongezeka of course kwenye Beginning of Charity, tunaona bango liko pale. Vipi mawazo yako kwa kitu ambacho kakionyesha J'adore?
Being in a game for quite some time is something very big. Na tunapokuwa tunafanya kwa ajili ya jamii, it means tunarudisha kwa wale watu ambao wamekuwa wanatusupport. Kwa wale wanaonunua nguo zetu tukiweza kuwarudishia watu wengine, it means tunawavuta watu wengine kuweza kutusaidia zaidi. Kwa I'm happy the fact fund ambazo zinapatikana inapewa kwa ajili ya watoto. Yeah.
J'adore mwana mitindo, Martin mwana mitindo, of course hii issue ilivyokuja ya plus size, kuna soko litaongezeka hapo.
Ni mara nyingi wamekuwa na complain na amekuwa na wateja wengi sana. Ukiangalia dukani kwa J'adore kila siku ana wateja wapya kwa sababu kuna watu wengi ambao wana struggle kupata nguo.
Okay.
Yeah.
Tukaona mashindano yakienda zaidi huko nje ya mipaka ya Tanzania.
Naam.
Tunaweza tukaona mashindano ambayo ili haya maonyesho.
J'adore ni mshindi wa Curvy Women kutoka Nigeria. So tayari tuko mbali. Yaani tushasogea. Ukiongelea J'adore unaongelea big brand from Tanzania. Yes.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Eh bana, the night of J'adore, J'adore mwenyewe yuko hapa. Kapendeza vibaya mno. So kama ulikofahamu, mimi nakujuza tu. Mama, shikamoo.
Mara wanangu ja
Umependeza. Leo buni ili vazi ili mpaka
kabisa kabisa.
nataka nifahamu usiku wa leo tayari umeshafika. How do you feel kukamilisha hili jambo kwa siku ya leo?
Wow, namshukuru Mungu. Namwambia Mungu asante, asante sana. Yaani sina cha kusema zaidi ya kusema asante. I am so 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 super. Yeah.
Why unasema una cha kusema wakati unaona maandalizi yamekuwa makubwa, kila kitu kiko sawa?
Kwa sababu kazi ilikuwa ni ngumu. Kwanza kutengeneza nguo, alafu sio kutengeneza nguo tu, kualika watu, kuweka kila kitu pamoja. Mambo yalikuwa ni mengi sana.
Usiku wa leo unakuwa mzuri sana. Nataka nifahamu baada ya kutoka hapa, leo utakuwa na furaha ya namna gani kukamilisha ile jambo ambalo ulikuwa unalipigania kwa muda mrefu?
Yani kwa kweli furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu dream yangu mimi ni kuwa na hii J'adore iwe kila siku inakuwa na mambo mapya makubwa. Kwa hiyo si nisemeje, lakini nimeishiwa maneno ya kusema kwa sababu niko na furaha kupita kiasi.
Nilikuwa napiga story hapa, nimemwona mgeni kutokea Nigeria ambaye ulimpa mwaliko kashafika hapa. How do you feel pale ambapo unaona mgeni ambaye anatoka nje ya nchi tena magharibi kabisa anafika kwenye tukio lako?
Nafurahi sana kwa sababu J'adore iko international. Kwa hiyo nashukuru sana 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 na napenda kuambia kwamba siku nyingine itakuwa hii J'adore, Night of J'adore itafanyika nje ya nchi, labda sio Tanzania au labda tutaihamisha tukapeleka huko. Kwa hiyo yeah, hivyo yani.
Next time itakuwa sio Tanzania tena.
Kwa sababu sehemu tofauti tofauti watu waweze kupata kuona vionjo vyetu, kwa sababu leo ni usiku ambao tunatambulisha collection yetu mpya, moja wapo ikiwa ni hii. Yeah.
Nyingi sana hapa.
Sana sana una nguo pisi 50 zote za kuangalia ambazo ni collection ya Mama J'adore.
Sana, shukrani sana kwa kupita hapa. Okay, mi bado napiga story na watu ambao wamependeza sana hapa. Dada, mambo kwema?
Safi, kwema.
Unaitwa nani?
Precious.
Okay, Precious. Mimi nataka nifahamu aliyebuni huu mshono mpaka umekuja nao hapa leo. Ubunifu wa nani huu?
Ooh, Mama J'adore. Mwenye event yake. Yeah.
Hii ni miongoni mwa nguo ambazo tuziona leo hapa.
No. Hapana. But I think tutaona nguo nzuri zaidi. Yeah.
Leo tutaona nguo zaidi ya 50 hapa. Mimi nataka nifahamu pia hujateseka sana kuja nalo mpaka hapa au uliajiri mtu mwingine akulishikilia huko nyuma?
Wanasema pretty hearts. Uzuri unaumiza. So lazima nipambane na hali yangu kidogo. But I feel good looking like this. Yeah.
Nataka nifahamu gharama maybe za hili gauni.
Wow. Sio mzuri kwenye figures, but not less than 700 hivi 600. Yeah, umo katikati bwana.
Kasema umo. Unajua 700 umo. Amesema haipungui hapo, Inaenda juu zaidi. Leo utakuwa usiku wa aina gani kwa jinsi unavyokadiria wewe?
Well, I'm excited. Niko tayari kuona. Nilikuwepo kwenye show yake ya mwaka jana, so I believe kuna mambo makubwa zaidi kuliko ya mwaka jana. Na anafanya vitu vizuri sana. I am so proud of the way ambavyo ana grow kwenye industry. Yeah.
Hivi wale plus size sasa hivi tunaweza kusema wamepata mkombozi?
Kabisa. Yani Mama J'adore ni mkombozi wao. Mimi nimeona the fittings na nini na size kama zetu mara nyingi tunapata mafundi wengi sana, lakini plus size wanapata tabu sana, lakini yeye amekuja kama mkombozi wao na nimeona baadhi ya watu ambao ni plus size aliwashonea. It's amazing. Yeah.
Bwana, big up sana. Sasa kwenye mitindo safari hii inaweza ikawa safi sana kwa upande wa plus size kuliko zamani ambavyo tulikuwa tunategemea maybe miili kama yenu.
Yeah, kabisa. Yani na mimi mwenyewe nasubiria kuona mamodo wakikatwa kwenye miili yao, wenye nyama zao waliobarikiwa. Yani I can't wait.
Kitu gani ambacho unaenjoy ukiona mamodo ambao wana miili mikubwa wakipita kwenye stage?
Well, kwanza inaonyesha Uafrika. Naturally Waafrika sisi tumebarikiwa miili kidogo kushinda wazungu, lakini tumekuwa kwenye maisha ambayo tukiaminishwa miili yetu sio mizuri, lazima tujipunguze, tufanye, I don't know, tufanye mazoezi sana ili kukonda, tunatakiwa tujinyime kula na nini. Kwa mimi kuona wao wakitembea wananipa confidence na kuamini kwamba siku moja Waafrika tutajipenda the way tulivyoumbwa. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Mimi pia.
Tukumbushe jina kidogo.
Precious.
Bwana Precious ana nani moja kubwa sana na nzuri. Mimi nikushukuru sana, nenda kuenjoy.